Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Mungu hajawahi kutengeneza kitu ambacho hakina kusudi, na hili ndio kusudi, ili akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila chenye kutambaa. Yani purpose ya mimi kumuumba ili akatawale. Why? Kwa sababu mimi Mungu natawala, natawala dunia, natawala na vyote vilivyomo. Vyote vilivyomo ni mali yangu. Nataka na yeye sasa akatawala, lakini atabaki tu kwenye nafasi ya utawala kama atakuwa amebaki bado kwenye kuumbwa kwa mfano wangu na kwa sura yangu. Kwa sababu kama tumeumbwa kwa mfano wake, tunatakiwa tufanye kila kitu kwa mfano wake, tuwaze kwa mfano wake, tuongee kwa mfano wake, tuishi maisha kwa mfano wake, tufanye matukio kwa mfano wake. Muulize jirani yako, wewe unafanya kwa mfano wa nani? Utajua kwamba wewe kuna kopi nyingine umeichukua, sio ya kwake. Don't forget, sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. So ili to function vizuri hapa duniani, we must know the picture that we are taken from. Ili sisi tuweze kufanya vizuri kwenye field yoyote ile tuliyowekwa, lazima tumjue yeye ambaye kwa yeye tumetolewa. Mungu ndio